Nice. Ni mara ngapi nimekuwa nikikukataza mahusiano yako wewe na Alvin? Ina maana unanidharau?
Sikudharau. Lakini kwa nini mnaingilia mahusiano yangu? Na ni lipi baya nililowakosea?
Uko katika himaya yetu. Hivyo basi unapaswa kufuata kile ambacho sisi tutakwambia.
Atakuumiza kichwa tu. Anaona amekuwa hata uongea hadi kesho hawezi kukuelewa. Cha msingi hapa ni vitendo tu, hamna kingine.
Mtafanya mnachopenda, lakini mnanikosea.
Ina maana siku hizi umeanza kulala nje, sio?
Na kama sio hivyo, umelala wapi jana? Ina maana kwamba yale yote ninayozungumza na wewe kila siku yamekuwa hayana maana kwako, si ndio?
Sikia Abdi, mwache tu aingie ndani.
Kwa nini lakini? Unajua hakuna kitu kibaya kama kuzikatili hisia za mapenzi. Na labda ni lipi kosa lake Alvin? Au amekosea kumpenda dada yenu?
Ben, unajua nakuheshimu sana, ila unakokwenda utazinguana.
Kwani familia yetu inakuhusu nini kwa mfano?
Hainihusu kitu. Hainihusu kitu chochote. Ila mimi ni kama mwanenu. Na jamaa alikuwa ni mshikaji wenu wa karibu tu. Kwa hiyo sioni sababu za kumfanya akawa adui kwa upande wenu. Hivi ingekuwa wewe ndio unatoka na dada yake na yeye angekufanyia vitu kama hivyo, wewe ungejisikiaje kwa mfano?
Ben, tembea. Tembea Ben. Nitakuzingua mwanangu sasa hivi, yani nitakuzingua shua, yani amini yani.
Haina noma.
Tembea kuku nini wewe?
Haina noma.
Baki na familia yako na maana kunapoendea ninaweza hata kuolewa. Na unajua kiasi gani ninachukiwa.
Najua, lakini bado nakuhitaji. Alvin, naomba usiniache tafadhali.
Lakini tutaishi hivi hadi lini? Inapelekea nikimwona kaka yako natamani kuingia hata chini ya ardhi. Eh?
Nataka tufanye kitu. Lazima atakosa cha kuongea. Naomba unikubalie.
Ni kitu gani?
Baadaye nitakuja. Naomba nikukute. Nadhani nitakwambia.
Okay. Sawa. Tuondoke. Maana atabiriki.
Kwanza niwapongeze kwa maamuzi mliyoyachukua. Na nadhani hii itakuwa ndio njia sahihi ya kuwanyamazisha sasa.
Mimi naomba nikushukuru kwanza kwa kutia moyo. Pili, niliona ni njia sahihi na ndio maana nilifanya hivyo.
Ni jambo zuri. Jambo zuri sana. Na mimi ni kuahidi kitu. Nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka mwisho wa safari hii. Ila tu usije ukakata tamaa.
Kwanza nikutoe hofu, mimi sitakata tamaa. Pili, nashukuru kwa kuambatana na mimi katika hatua hii. Naomba ushirikiano wako sana sana.
Kama utaendelea naye, hakika kuzimu kutakuwa makazi yako.
Hivi nyinyi mna nini? Au mnataka mpaka muue mtu watu ndio mlizike na nyoyo zenu?
Hicho ndicho kilichokuleta kwetu leo.
Najua mnanichukia sana, lakini ipo siku mtanielewa, kwa sababu maneno yangu huwa yanasimamia kwenye ukweli.
Nice. Nice. Hey. Una tatizo gani?
Samahani kaka, mimi mjamzito.
Na hiyo mimba ni ya nani?
Ina maana mimba ni ya Boya huyu?
Huyu sio Boya, huyu ni shemeji yenu. Hata mkatae, ndio imeshakuwa hivyo. Kama mko tayari kulea mimba ya dada yenu wakati mwenye mimba yupo, basi sawa. Lakini ningepata nafasi ya kuwashauri, mimi ningewashauri tu mwape baraka zenu ili waende wakaanzishe maisha yao mapya.
Sawa. Sina jinsi. Si ndio nilivyoamua. Acha maisha tuendelee. Ila naomba nisamehewe. Tena nisamehewe bure. Kwani ni jukumu langu kumlinda dada yangu.